أحمدك ربي وأستعينك وأصلي على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii nyingine, leo tuna kisa kingine min qisas al-Quran. Lakini kisa hiki cha leo hatuwezi kukizungumza peke yake, ila yani ni visa viwili pamoja, qissatani adhimatan la tudhkaru wahidatun illa wa dhukirat ukhtuha. Hivi visa viwili ukieleza kimoja ni lazima na kile kingine kiwepo ndani pale, kwa sababu vinakwenda pamoja na malengo ni yale yale ya kisa kile ambacho cha kwanza. Visa hivi viwili ni qissatu ashabil ukhdud wa qissatu ashabil fil. Visa viwili ambavyo vimezungumziwa na Qur'ani, miongoni mwa visa vikubwa, fiha min al-ibar wal-idhat ma la tustaqsa. Katika visa hivi viwili kuna mawaidha makubwa, mazingatio na mafunzo mengi kweli kweli. Kisa cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni qissatu ashabil ukhdud. Kisa hiki kitatupa safari ndefu kidogo ili tufikie katika kukieleza, na safari yenyewe tutarudi katika historia ya Yaman, nchi ya Yaman, ndio baadaye tutakuja pata miftah alqadhiya. Nchi ya Yaman katika historia ya vitabu ni nchi ambayo imetawaliwa na wafalme wengi. Ahadu mulukihim, miongoni mwa wale wafalme ambao wametawala sehemu hii ambayo waliotawala nchi ya Yaman, miongoni mwao alikuweko bwana mmoja ambaye ni maarufu sana, anayetajwa, alitawala nchi ya Yaman miaka 85. Wa kana maqarruhu madinatu Ma'rib, na makao yake makuu ilikuwa ni mji zama hizo unaitwa Madinatu Ma'rib. Waqad madda mulkahu ila hudud as-Sin, na utawala wake alianzia Yaman na akapanua utawala wake mpaka katika mipaka ya nchi ya Sin, nchi ya China. Katika wafalme wa mwanzo ambao walitawala nchi ya Yaman. Baada ya mfalme huyu kuondoka, taaqaba muluk iddatu muluk, walikuja tena wafalme wengi ambao wametawala nchi ya Yaman. Na katika hawa wafalme waliotawala, ashharuhum fi kutub al-Arab Shaddad bin Ad bin al-Miltat, ni bwana mmoja ambaye alijulikana jina lake maarufu akiitwa Shaddad bin Ad bin Miltat. Na baada ya kuondoka huyu, tawalla akharun, walikuja wafalme wengine ambao walitawala nchi ya Yaman, hata ala almulku ila Amr bin Amir, ukafikia utawala wa bwana mmoja anaitwa Amr bin Amir. Wayadhkuruna anna fi asrihi hadathat hadithatu sayl al-arim. Wana tarikhi wanasema wakati wa ufalme wa huyu bwana Amr bin Amir ndio kulitokea tukio la kihistoria, mafuriko ambayo yaliharibu kabisa uchumi wa hii nchi. Mfalme wa kwanza ambaye ametawala Alijulikana kwa Ibn Saba, ndiye mtu maarufu kabisa katika wafalme. Ibn Saba ikawa hata ile nchi inaitwa kwa jina lake, imekuwa maarufu kujulikana kwa jina la Saba, na ndilo jina ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliitaja nchi ya Yaman ndani ya Qur'an. Wakati wa utawala wa Amr bin Amir kulitokea msiba mkubwa, mafuriko ambayo yalivuruga kabisa uchumi wa ile nchi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Saba, ndani ya Qur'an kuna sura ambayo imeitwa na jina la nchi, Suratu Saba. Na Saba ni jina la mtu, lakini iliitwa Saba ile nchi kwa jina lake yule mfalme. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatusimulia sisi maisha ya raha waliokuwa nayo watu wa Saba walikuwa wanaishi wakati huo Yaman. Allah anasema laqad kana li saba'in fi maskanihim aya, yani wallahi sehemu waliokuwa wakiishi hawa watu Saba ilikuwa ni muujiza, aya, ilikuwa ni maisha ya ajabu, ni maisha yalikuwa hayafanani na wengine waliokuweko zama zao. Walikuwa na maisha ya raha, vyakula vingi, mashamba yaliyo na vyakula kweli kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa Saba wamezungukwa na mashamba pande mbili, jannatan an yaminin wa shimal, kuna mashamba upande wa kulia na upande wa kushoto, alafu katikati ya haya mashamba yamezungukwa na maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, yani kuleni riziki ya Mola wenu, ishini kwa raha, lakini mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewapa maisha haya mazuri. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, mumebahatika nchi nzuri na Mola naye mkarimu kweli anayesamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa'aradu, lakini watu wa Saba walikanusha, walikataa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema ilikuwa mmoja wao anatoka na kapu lake, basi anapita kwenye yale mashamba, matunda yanaanguka yanajaa kwenye kapu lake, yani bila ya dhiki kabisa, zile raha walikuwa nazo. Badala ya kumshukuru Allah, fa'aradu, wakamkanusha Mwenyezi Mungu, wakafanya ukaidi, wakaanza kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema fa arsalna alaihim sayla al-arim, tukawaletea mafuriko, maji yakajaa kwenye mashamba yao. Wabadalnahum bijannatayhim, tukayageuza mashamba yao walikuwa mazuri yenye vyakula, jannatai dhawatai ukuli lkhamt wa athl, ikawa ni mashamba tunda linalopatikana linakuwa chachu, aliliki, na miti mingine iliyobaki ni miti yenye miba, athlin, mivinje ile haina chochote. Wa shay'in min sidrin qalil, kwa huruma basi tukawabakishia mikunazi kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na Qur'an, la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Watu wa Saba walikanusha neema ya Allah, Mwenyezi Mungu akaleta mafuriko, kafinika mashamba yao, kaharibu kila kitu. Mwenyezi Mungu akawabakishia kunazi na miti iliyobaki ni mivinje, haina chakula, wakawapigwa na njaa kweli kweli. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa dhulumu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wenyewe walikuwa hawazitaki zile raha, walimwambia Mwenyezi Mungu tuondolee hivi vyakula na mashamba. Mwenyezi Mungu akawafuata vile wanavyotaka. Alafu katika watawala waliotawala Yaman vile vile walikuja watawala wengi mbalimbali, hata tawallat Balqisu bintu Shurahbil. Katika wafalme waliopita kutawala ardhi ya Yaman, alikuja mwanamke akawa mfalme wa nchi hii ya Saba, jina lake anaitwa Balqis bintu Shurahbil. Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja mfalme huyu mwanamke fi ahdi Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam, zama za Nabii Suleiman. Utawala wa huyu mama ulikutana na zama za Nabii Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza habari za huyu mwanamke kupitia tair dhaif, hudhud, ndege mdogo sana ambaye alileta tabu. Suleiman akawa anamtafuta na hasira, alipotea bila taarifa. Nabii Suleiman akauliza, mali la ara alhudhuda am kana min alghaibin, mbona simuoni hudhud au ameanza tabia ya kuondoka bila amri yangu? La u'adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin, basi akirudi nitamwadhibu vikali au nimchinje. Famakatha ghaira ba'id, Qur'ani inatuambia hakuchelewa, mara Hudhud amekuja. Qala ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in binaba'in yaqin. Anamwambia Nabii Suleiman, nimetoka mbali kweli kweli na nimekuja na taarifa, habari kubwa, naba yaqin, tena mambo ya kweli, usije kuona najitetea kwa sababu sikuchukua ruhusa kwako, la, na kueleza ukweli. Nabii Suleiman akataka kujua alikotoka na ana habari gani. Akamwambia, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimefika Yaman, yani Saba, na kule nimekutana na mfalme ambaye ni mwanamke ametawala ile nchi kule. Jambo ambalo lasikitisha, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, yeye na watu wake wanamshirikisha Allah, hawana dini, wanasujudia jua. Na mwanamke huyu ni mfalme mkubwa, wa utiyat min kulli shay walaha arshun adhim, ana jeshi na kila kitu na ana kiti cha enzi. Nabii Suleiman akapata taarifa, akaifanyia kazi kuhakikisha kwamba huyu lazima amtie mkononi, ampe da'wa ya Uislamu, kamwandikia barua, kaambia mpelekee. Kwa hivyo walitawala wafalme wengi ardhi ya Yaman mpaka huyu mwanamke Bilqis. Wa min mulukihim Hasanu bin Tubba, miongoni mwa wafalme waliotawala Yaman Saba ni wafalme waliotoka yani kabila linaitwa Tubba. Bwana mmoja anaitwa Hassan bin Tubba. Thumma tatabaat atababi'a, baada ya huyu Hassan wakafuata wafalme kutoka jamaa hawa wa Tubba. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataja katika Qur'an, ahum khairun am qaumu Tubba, wafalme waliotawala Yaman. Wa akhiru muluki tababi'a Dhu Nawas. Ulama wanasema mfalme wa mwisho aliyetawala Yaman kutoka hawa tababi'a watu wa Tubba alikuwa ni bwana mmoja anaitwa Dhu Nawas. Baadhi ya wengine wanasema jina lake anaitwa Yusuf bin Shurahbil, lakini alijulikana maarufu anaitwa Dhu Nawas. Huyu ndiye mfalme wa mwisho. Kwa nini tunasema ni mfalme wa mwisho? Kulingana na vile ilivyoelezwa katika vitabu vya tarikh. Dhu Nawas huyu ni nani? Wanasema huyu bwana kana mutaassiban lilyahudiya, dini yake alikuwa ni Myahudi, alishika dini ya Uyahudi, ni Mwarabu lakini tahawad, amefuata dini ya Uyahudi, ile imani ya Uyahudi ikamwingia kweli kweli, akawa na chuki na dini ya Nasrania, wale wanaofuata Injili akawa anawachukia kweli kweli na kuwatesa. Dhu Nawas alipotawala ardhi ya Yaman, kulikuwa na mji ambao katika miji ya Yaman, miji mikubwa inaitwa Najran. Wa kana binajrana baqaya ahli dini Isa ibn Maryam, katika mji wa Najran kulikuwa na watu wana imani ya Nabii Isa, wana imani ya Injili na wanafuata dini hiyo.
Na walikuwa na kiongozi wao, mfalme wao anaitwa Abdullah ibn Thamir. Na katika hawa watu kulikuwa na bwana mmoja wanasema rajulun salih, mcha Mungu, mtu mwema sana. Wa kana saihan, na huyu bwana alikuwa hakai mahali pamoja, alikuwa akisafiri kufanya da'wa. La yu'rafu biqaryatin illa kharaja minha ila ghairiha, akijulikana habari zake anahama anakwenda mji mwingine. Fama zala yadhribu fil ard hatta wasala ila Najran. Katika safari zake kwenda huku na huku kufanya da'wa, alifika paka ardhi ya Najran. Fawajada alqauma hunaka ya'buduna nakhla, akawakuta watu wa Najrana wengi wao wanamshirikisha Allah, wanaabudu miti, wengine wanaabudu mtende. Akasikitika sana huyo bwana, faqala law da'awtu ilahi alladhi a'budu la ahlaka hadhihi an-nakhla, mimi nikimwomba Mwenyezi Mungu ambaye namwabudu na namwamini atauangamiza mtende huu usiabudiwe tena. Wakamwambia if'al, wale waliokuwa nayo wakamwambia basi unangojea nini? La in fa'alta dakhalna dinaka wa tarakna ma nahnu alayhi, ukifanya hivyo tutaingia dini yako, tutakuamini na tutaacha shirki. Fasalla wa daa Allah ta'ala fa arsala alayha rihan fajaffafatha wa alqatha. Alisali akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akajibu dua yake. Arsala Allahu alaiha rihan, Mwenyezi Mungu alituma upepo mkali ukakausha ule mtende na ukaanguka. Inda dhalika ittaba'ahu ahlu Najran. Hapa baada ya tukio hili watu wa Najran wakaamua kumfuata huyu bwana katika mwongozo wake na dini yake. Kwa hivyo ikawa amekaa pale Najran, ikawa anawafundisha watu dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja baadhi ya hii hali ambayo ilikuwa kwa Najran, asema kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir, kulikuwa na mfalme zamani ambaye alitawala maeneo katika ardhi hii, na yule mfalme alikuwa na kuhani wake akimwangalia mambo yake. Yule kuhani siku moja akamwambia, inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihr, mimi nimekuwa mzee sasa, nitafutie kijana mzuri mwenye akili anaelewa mambo vizuri, nimfundishe kazi yangu, yani mwachie kazi hii, mimi nishakuwa mzee tena. Fabatha ilayhi, akampelekea kijana akawa anamfundisha. Huyu kijana kana fi tariqihi idha salaka rahib, njiani ikiwa anakwenda kwa yule mwalimu wake, kuna huyu bana anayefundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja alikaa akasikiza yale maneno yake, faajabahu, yakampendeza sana yale maneno, akachelewa pale. Kisha akafika kule akalaumiwa, mbona umechelewa? Yale maneno yalivyo matamu, ikawa sasa idha ata sahira qaada ila rahib, anapokuja kwa huyu mwalimu hukaa pale kwanza akasikiza. Akija huku amechelewa, yule bwana anampiga yule kuhani. Akirudi nyumbani anachelewa, sababu anapitia pale, anapigwa nyumbani, kwa nini unachelewa? Fashaka ila rahib, huyu kijana akapata tabu, akamshtakia yule mcha Mungu, akamwambia idha khashita sahira faqul habasani ahli, ukiogopa kupigwa na yule mwalimu mwambie nimecheleweshwa nyumbani, nimepewa kazi. Wa idha khashita ahlaka faqul habasani sahir, na nyumbani ikiwa unaogopa utapigwa mwambie nimecheleweshwa kule. Mafunzo ya leo yalikuwa marefu kidogo. Basi yule kijana akawa anajitetea hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Suhaib bin Sinan ar-Rumi anasema fabainama huwa ala dhalik, alipokuwa katika hali hiyo, idha ata dabatan adhiman, siku moja alipita njiani, kuna mnyama mkubwa, habasat nnas, watu hawawezi kupita, watu wanaogopa mnyama mkubwa kweli kweli. Ikawa watu walio kule wamebaki huko na hawa huko hawezi vuka. Yule kijana akaangalia ile hali akasema, alyawma a'lamu as-sahiru afdalu min ar-rahib am ar-rahib, leo ndio nitajua haya mambo ya huyu kuhani anayofundisha yana khairi ama ni haya maneno yanayofundishwa na huyu rahib, huyu mcha Mungu. Fa akhadha hajaran, akachukua kijiwe kidogo, alafu akasema Allahumma in kana amru rahibi ahabbu ilaik faqtul hadhihi dabba, ikiwa mafundisho ya huyu mcha Mungu ndio unayapenda, Basi hichi kijiwe kimuue huyu mnyama, watu wapite. Yule kijana akamrusha yule mnyama na kile kijiwe kidogo, faqatalaha, yule mnyama alianguka, alikufa pale. Wamadha nnas, watu wakashukuru kweli kweli, wakaona kero lile limeondoka, wakapita wakaendelea na safari zao. Faata rahiba fa akhbara, baadaye alikuja kwa yule mwanachuoni akamweleza, leo kulikuwa na kisa kadha kadha. Tukome hapa insha Allah. Yule rahib amemjibu nini yule mcha Mungu baada ya maajabu haya aliyoyafanya? Aliambiwa nini na yule mcha Mungu? Insha Allah tutakuwa tunaendelea kisa chetu tutakapokutana jalsa nyingine. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.